Ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, neno moja tu, usisahau subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
Hii ni Akida Online TV.
Sadaqallahu alazim. Ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu ana vitu vingi sana anatukumbusha. Cha kwanza kutuambia kwamba jambo la ndoa si jambo lililoanza leo. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amewaumbeni kutokana na nafsi moja, Adam. Kisha wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na Adam mke wake Hawa, alafu wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mwenyezi Mungu akatawanya, ikawa sababu kutokana na wawili hawa wakapatikana wanamume wengi duniani na wanawake wengi kupita wanaume. Wanisaa, ametumia sighatul mubalagha kwamba wanawake ni wengi zaidi kuliko wanamume katika ulimwengu, na dunia leo inaripoti hivyo. Dunia leo inaripoti wanadamu duniani ni zaidi ya bilioni 7 mpaka 10 huko. Ukiangalia robo tatu au thuluthi mbili zote ni wanawake. Imefikia hatua leo watu wa ulimwengu wanatupigia hesabu kwamba imefika hatua kama utawagawanyisha hawa unakuja kupata kwamba wanawake wamewazidi wanamume mara 10. Kila kwa mwanamume mmoja kuna wanawake zaidi ya 10. Kwa ni wengi zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu anatufundisha na hilo na kutukumbusha katika hii aya na kutuambia kwamba jambo hili la ndoa kumbe lilianza tokea Nabii Allah Adam alikuwa hai. Alafu Mwenyezi Mungu sababu ya kutawanya watu wawe wengi ulimwenguni ameiweka ni ndoa. Kwa hiyo inatakiwa tuzaane kupitia ndoa. Jambo lingine ambalo tunajifunza na Mwenyezi Mungu anatukumbusha ndani ya hii aya, haitakiwi watu kuongezeka duniani na kuzaana nje ya ndoa. Watu wazaane ndani ya ndoa. Baada ya ndoa ndo watu waanze kuzaliwa. Watu wasianze kuzaana kabla hawajaoana. Uislamu unakataza hilo. Kwanza watu wafunge ndoa, kwa sababu ndoa ndiyo jambo na ndio dalili kuonyesha hawa ni watu wema, hawa ni waungwana, hawa wanaishi katika utaratibu wa mafunzo sahihi ya Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima wataanzia kwenye ndoa, ndio utaratibu, kwa sababu ndoa kama tulivyosema mbele, kuna vitu vingi vinaingia kupitia ndoa: familia, ukoo, familia inaongezeka, udugu wako mtu unapanuka zaidi. Mtu atakapooa tayari alikuwa na mjomba wake, sasa ameongeza mjomba mwingine, yule mjomba wa mke wake na yeye nani mjomba wake, kashaongeza ndugu, ashapata mjomba mwingine. Shangazi wa mke wake na yeye shangazi yake, kashaongeza shangazi mwingine. Dada alikuwa na wawili na mke wake ana dada wawili, tayari ashakuwa na dada wanne. Kwa hiyo anaongeza. Kwa hiyo ndoa ina faida nyingi sana na ina nusura kubwa katika ulimwengu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatutaka kwanza ndoa ifungwe kabla ya maisha yoyote, watu kwanza wafunge ndoa, alafu ndoa wawe mke na mume waishi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndani ya aya ya kwanza akawa ametueleza na kutukumbusha vitu hivi kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka wengi katika ulimwengu, wanamume wengi na wanawake wengi zaidi kupitia Adam na Hawa. Kisha mbele kule ukisoma ile aya ya pili akaeleza yatima. Katika sura hii maeneo mengi sana amewataja yatima. Ukienda aya ya tatu, mahalu shahid, tumesoma maudhui yetu iwe fupi. Ukienda aya tatu, Allah anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Nakusudia hapa hapa tu, fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Kama mtaogopea hamtofanya uadilifu kwa yatima, oweni mnawapenda katika wanawake. Nini mahalu shahidi hapa? Ukisoma aya hizi, ukimwangalia Al-Allama Sheikh Muhammad Suleiman Al-Ashqar katika Zubda Tafsiri min Fath Qadir, wakati anatafsiri aya akaeleza wazi kabisa kwamba kama mnaogopea mkiwaoa hao yatima hamtawafanyia uadilifu, hamtachunga ule uyatima wao, basi oweni mnawataka katika wanawake kuanzia wawili wawili.
Kusudia nini kwa mujibu wa hawa mufassirun? Na Alimamu Tabari naye akaeleza katika Jami al-Bayani. Kwa sababu gani? Leo kisheria tumeambiwa ikitokea kuna yatima yupo kwenye mtaa, yupo eneo, ndugu yako ana mtoto yatima, ana kadha, tunatakiwa yatima wale tuwachukue, kila mmoja tugawane mmoja mmoja, kila mtu achukue yatima mmoja aishi naye, mwenye uwezo yatima wawili, mwenye uwezo 10, tukae naye majumbani mwetu, tuishi nao kama watoto tuliowazaa. Ile kuwajengea vituo wakae sehemu moja, ile ni dharura, sio utaratibu. Ni dharura kwamba sasa hayupo wa kuwachukua wayatima aishi nao, tunafanyeje? Basi mtu mmoja na mimi uwezo wangu niwakusanye tu, lakini hasa itakiwa tuishi nao. Tukishaishi nao, utaratibu unasemaje? Utaratibu unasema yatima huyu uliomlea binti huyu akiwa akishafikia umri mkubwa sasa anaweza kuolewa, si haramu kumuoa wewe. Wewe baba mlezi uliomlea huyu mpaka akakua, unaweza ukamuoa, sheria inaruhusu. Na yatima mwenyewe kama alikuwa ni mwanamume kalelewa na huyu mama, baadaye mzee baba mwenye nyumba akafariki, yatima huyu ashakuwa mkubwa tayari, si yatima tena, anaweza kamuoa yule mama aliyomlea. Sheria inaruhusu, si haramu hilo. Sasa kama mtahofia, kwa sababu ukimwoa huyo yatima uliomlea, maana yake unatakiwa uwe makini. Kwanza uhakikishe yeye, hata kama katika wake zako wawili watatu wanne, huyu yatima ambaye ulimuoa akiwa yatima, ulimlea na hana ndugu tena, huyu anatakiwa aonyeshwe huruma ziada, huruma zaidi, kwa sababu huyu yatima huyu ana baba, huyu ana mama. Inawezekana yatima wengine hata ndugu zao hawajulikani wako wapi, yupo yeye tu, hujui hata ndugu zake gani yuko wapi, hakuna, wote wamepotea. Kwa hiyo atakuwa hana mjomba, hana baba mdogo, hana shangazi, hana nani, ndio wewe mumewe tu. Kwa hiyo lazima uhakikishe upo vizuri kumlea huyu, kuendelea kumlea na kuendelea kumuonesha huruma na upendo wa hali ya juu. Lakini vile vile yatima wengine wanaacha mali zao. Alimamu Tabari ameeleza hilo ndani ya Sura An-Nisa hiyo hiyo, ukisoma kuanzia aya ya 22 23, amewaeleza yatima na akaeleza na Sura An-Nisa hiyo hiyo aya tuliyoisoma aya 3, Alimamu Tabari amefafanua maelezo mengi kabisa katika mujalladi wa 3, akaeleza kwamba yatima huyu anatakiwa ahurumiwe, anatakiwa afanyiwe mazuri zaidi. Sasa kama mtahofia, mimi nikioa huyu yatima nitakuwa siwezi kutekeleza uadilifu wa sawasawa, nitakuwa ule yatima wake siwezi kuchunga vizuri, na hizi mali zake tena kashakuwa mwenyewe, bora awe mtu mwingine na mali zake ni mkabidhi. Yatima wengine wanakufa wazee wao wanaacha mali, huyu mlezi anazidhibiti zile mali, anamlea na mali zake. Sasa akishakuwa huyu anatakiwa mkabidhi.